Kifuani au tumboni amejiandika ya sita, sijui hajamalizia kani katika ya sita, atatambia mwenyewe kwa nini kajichora hivi, sababu ni nini? Brother, kama kawa shwari kabisa, uko fresh.
Kama kawaida, amani kabisa, niko poa kabisa.
Pressure inasoma ngapi hapo?
Pressure inasoma 3-0.
Tukikusoma pressure haijapanda haijashuka kwako.
Pressure inasoma 3-0, 3-0.
3-0 kwa nani? Kwa nini kwanza hapo ameandika ya sita? Nini dhumuni la hii?
Maana yangu wengi sana wanapata viulizo kupitia hii niliyoiandika. Kwa sababu gani? Hawajajua namaanisha nini, ila inamaanisha hivi: mara ya sita, mara ya sita mfululizo. Leo tunapiga mara ya sita,
Lakini bado mechi haijaanza.
ndio maana nimeandika mara ya sita, maana yake nishajiandaa mara ya sita napiga.
Kitu gani kinakupa jeuri kwa mnakwenda kuwafunga mara ya sita?
Kwa sababu yule ni mtani wangu, sio mpinzani kimpira. Huyu ni mtani wangu, sio mpinzani kimpira. Angekuwa mpinzani nisingejiandika hivi, nisingechora hivi kwa siku ya leo. Huyu amebaki ni mtani wangu, tunataniana tu, tunazodoana, lakini uwanjani napiga tu, sio mpinzani huyu, hana mpira wa upinzani.
Kocha Romain Folz ni kocha mpya ambaye bado hajacheza dabi, lakini Fadlu Davids tayari ameshacheza dabi mbili, anafahamu Yanga vizuri. Hamuoni ni hatari kwenu?
Ni kweli ukizungumzia upande wa makocha ni kweli, lakini niambie, Gamondi ameondoka Tanzania, alimpiga akamwacha akaondoka Tanzania. Gamondi amerudi Tanzania, amechukua ubingwa, yeye yupo, si ameshazoea timu yake, yeye ana ubingwa gani? Kwa hiyo huyo aliyokuja huyo amekuta timu iko vizuri, anapiga mle mle na yeye. Yaani timu yoyote ukikuta imekaa vizuri, kocha hata ukinichukua mimi nikakaa nikapanga wachezaji nashinda. Lakini kocha ukiwa mbovu, wachezaji wabovu, timu tahangaika, mashabiki watatumia nguvu nyingi, watatupiga, watafanya lolote, lakini hamna lolote. Kwa hiyo kifupi ni kwamba timu yao ni mbovu na walishazoea, tukipiga wanasema wanatengeneza timu, na sisi
Lakini msimu huu kocha amesema ni msimu wao wa mafanikio, sio kutengeneza tena timu.
sio kwa leo tu, miaka yote tunawapiga, wanaongeaga hivyo hivyo. Timu yako utaiona nzuri kabla haijacheza na Yanga, ikicheza na Yanga sio nzuri, utaona leo.
Unadhani Yanga katika sajili walizofanya sehemu gani ndio inakwenda kuwa tishio zaidi?
Sehemu zote mimi nahisi ni tishio, ila ni kwa sababu ubora utaamua, kwa sababu wachezaji waliokuwepo ni wazuri na waliokuja ni wazuri. Kwa hiyo ubora wa huku na ubora wa huku wamekuja kukutana wote. Kwa hiyo kocha mwenyewe ndo atajua kwamba huyu anatakiwa aanzie hapa, huyu aanzie hapa. Kwa hiyo hicho ndio kitakachoamua. Kwa hiyo yeyote atakayeanza, mimi kwa kweli, kusema kweli, wale wachezaji wote ubora, tukimtoa mchezaji mmoja tu, wengine ubora unaendana. Kwa hiyo kocha ni yeye tu, maamuzi yake yeye apange timu vipi, ila ubora unaendana zaidi, tofauti ni mchezaji mmoja.
Performance ambayo mlionyesha katika mchezo wa Yanga Day dhidi ya Bandari, unadhani kuna cha tofauti zaidi ya performance ile?
Utofauti upo, utofauti upo. Leo tunakuja na moto madudu washa, tunawawashia moto madudu washa, ndo tunavyokuja leo, tunapiga kichwa leo, tunapiga kichwa.
Je, mnapiga kichwa? Brother shwari?
Bana fresh kabisa kama kawaida.
Umesikia wanapiga kichwa?
Nimesikia mtani anataka kichwa. Wanapiga kichwa maanake si anakitaka kichwa. Bana kichwa sisi tushakiandaa kabisa, kiko vizuri.
Mpo tayari kupigwa kichwani?
Sisi tumekiandaa kichwa vizuri. Au yani tumekiandaa kichwa vizuri kwa kadri ambavyo watakavyotaka wenyewe. Tuko vizuri kabisa.
Performance yenu nyie mnaridhika nao mlionyesha siku ya Simba Day?
Performance yetu ni nzuri. Nadhani kufunga timu kama Gor Mahia goli 2-0 ni jambo zuri sana, kwa sababu ile pale wale pale ndo ile timu ndo inatengeneza dabi ya Kenya. Tofauti na wenzetu hawa wameenda kuchukua Bandari huko ya karibu na kujifiafia huko inakaribia kufa, wao wamekuja kujikongojoa kidogo wapambane nao, lakini sisi tumefuata, tumekuja hadi inavyoingia swala la kuheshimisha taifa. Sisi bana kwenye swala la mpira sisi ndio tunaibeba Tanzania.
Umesoma lakini kaandika vipi hapa? Yeye kaandika ya sita. Anatamba anasema leo anawapiga kwa mara ya sita.
Yeye simkatazi yeye mtazamo wake, huo ndo mtazamo wake yeye anavyoona, lakini mtani leo umeyatimba. Leo umeyatimba leo tunaenda kuvunja uteja, tunaenda kuvunja ngome uliyoiweka, tunapitia tunavuruga kila kitu. Kwa hiyo jiandae.
Unakwenda kumpiga ngapi?
Leo sio nyingi sana. Leo anakula tatu, leo anakula chuma tatu mtani.
Chuma tatu umeziona?
Leo anakula chuma tatu mtani.
Ni kweli, ni kweli, yeye na yeye ndo mtazamo wake.
Unakubali unapigwa tatu?
Yeye ndo kwanza, mbona mnyonge kwanza?
Yaani mtazamo.
Mbona mnyonge kwanza? Anaongea kinyonge sana kwanza. Ni kwa nini? Mimi najiuliza ni kwa nini anaongea kinyonge na wakati ana uhakika yeye.
Huyu ni kama mke wangu mimi.
Uwezo wetu utauona ndani ya uwanja. So sisi sio watu wa maneno maneno sana, sisi ni watu wa vitendo.
Chuma tatu nani anaingia nazo kambani?
Chuma tatu ya kwanza kabisa hapo hivi kuna Jean Charles Ahoua.
Mzee wa penati.
Yule pale hatari, mzee wa penati na nyinyi
Atapata penati? Atapata penati?
na nyinyi si mnao wa kupiga penati, mbona hawapigi penati mtani? Kwa hiyo hata penati pia ni uwezo. Uwezo kumlinganisha na Baka akipewa penati pale anapiga mnazi mpaka kwa uwezo ukaelewa hata mpira ulikopotelea ni wapi.
Kwa chuma ya kwanza Ahoua, ya pili na tatu.
Chuma ya kwanza anaua Ahoua. Umeona? Chuma ya pili hapo, chuma ya pili yupo mkandaji Kibu Dennis mkandaji. Kibu Dennis mkandaji, na leo lazima wakande tena. Chuma ya tatu hapo, chuma ya tatu hapo atamalizia Mukwala. Dese Mukwala.
Umeona umepangiwa mashambulizi lakini umeona wafungaji kakutajia kabisa.
Nimeona, nimemsikia vizuri anavyoongea.
Hamuogopi.
Yeye ndo haogopi, yeye ndo haogopi.
Sio nyewe ndo hamuogopi kwa kakutajia.
Yeye ndo haogopi. Yeye ndo alikuwa anapiga kelele Mzize aondoke, hapo Mzize kabaki.